Ewe Bartimayo, mwana wa Timeo, leo ndiyo siku yako ya kwanza ya kukutana na Bwana Yesu Kristo. Oh, jina la Yesu libarikiwe. Amen.
Ikawa siku moja Yesu alipokuwa karibia Yeriko. Ikawa siku moja Yesu alipokuwa karibia Yeriko, Bartimayo alikuwa ameketi kando ya njia. Bartimayo alikuwa ameketi kando ya njia, kuombaomba na kuombaomba, alikuwa naomba sadaka. Kuombaomba na kuombaomba, alikuwa naomba sadaka.
Oh, Bartimayo.
Akapiga kelele.
Oh, Bartimayo.
Akapiga kelele.
Akasema,
Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
akasema,
Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Nyamaza wewe, nyamaza wewe.
Walimkemea,
Nyamaza wewe, nyamaza wewe.
walimkemea. Hakunyamaza mpaka Yesu akasimama. Hakunyamaza mpaka Yesu akasimama. Hakunyamaza mpaka Yesu akamponya. Hakunyamaza mpaka Yesu akamponya.
Shukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ametupatia nafasi tena ya kuweza kukutana mahala hapa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Thursday. Hakika tumekuwa na vipindi mingi vikiendelea na natumai ya kwamba umekuwa ukibarikiwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kabla tujaendelea, ningependa tupate nafasi ya kuweza kuomba kwanza, alafu tutasikia jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anataka, na natumai ya kwamba utapata nafasi ya kubarikiwa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nasema ni asante kwa sababu wewe ni mwema na kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa kutupatia nafasi hii kwenye Bites of Wisdom, na asante kwa kutukubalia kuweza kuhubiri injili hii, kwa sababu wewe ndio unatuzidishia neema kwa sababu ya nyakati ambazo ni nyakati za maovu Bwana. Lakini nakushukuru kwa sababu kuna wale ambao walio wako, kuna wale ambao umechagua. Asante kwa sababu ya kutumia All Time TV na sauti zetu za watumishi wako mahala hapa, ndiposa tukaweze kufikia wengi, macho yao yakaweza kufunguka, masikio yao yakaweza kufunguka Bwana, wakaweza kujua ukuu wako na wema wako nyakati kama hizi. Ninapoendelea, ninakushukuru kwa sababu neno ni lako, sauti ni yako umenipa Bwana. Ninasema ni asante kwa sababu umeandaa meza na kuna walaji siku ya leo. Pokea sifa na utukufu. Tumebarikiwa siku ya leo, ni jioni njema umetupatia Bwana. Pokea sifa na utukufu. Lolote linafanyika kwenye All Time TV, utukufu kakurudie, kwa sababu kuna wengi wameponywa, kuna wengi wamefunguliwa, kuna wengi wamepatana na nguvu za Bwana, kwa sababu umeandaa mtumishi wako Apostle Daniel Gitai na Reverend Leah kwa sababu ya nyakati kama hizi Bwana. Ninakushukuru kwa sababu unainuliwa katika kila jambo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini Bwana. Amen. Kwa hivyo karibuni sana, tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Tumekuwa tukikutana kutoka saa 6 mpaka saa 7. Monday na Tuesday mmekuwa na Minister John Maina, na siku ya leo mko pamoja na mimi kwenye Facebook page yangu mahala hapo, Revivalist Sister Betty utanikuta hapo, na pia kwenye All Time TV kwa sababu ya kazi ya Bwana. Tunashukuru pia mchungaji wetu Apostle Daniel Gitai na Reverend Leah Gitai kwa kutupatia nafasi kwa sababu ya kazi ya Bwana. Mahali wako wabarikiwe na Bwana, wakainuliwe na wakazidi kufanya kazi ya Bwana, kwa sababu ni kuitwa wameitwa, na natumai ya kwamba Bwana atazidi kuwatumia. Kwa hivyo siku ambayo tulikuwa mahala hapa, tumekuwa tukiongea kuhusu hatima, na tumesema hatima ni kitu ambayo tunafaa tuangalie zaidi, kwa sababu kila mtu ako na mwito wake na kuna mahali Bwana anakusudia ukaweze kufika katika maisha yako. Na Roho Mtakatifu amekuwa akituongoza na kitusaidia, kwa sababu tulianza tukaangalia watumishi wa Bwana wengi, lakini sasa tunaendelea na msafara wa Wanaisraeli. Na nashukuru Bwana kwa sababu wakati wote tunasoma kuhusu wao, imani yetu inainuka. Tunapata nafasi ya kuona vile Mungu aliwaona, vile Mungu aliwatumia, vile Mungu aliwanenea, vile Mungu alitembea na wao. Na pia iko tu hivyo pia katika maisha yetu, kwa sababu kuna siku ambayo ulipatana nguvu za Bwana, ukanenewa na Roho Mtakatifu, ukaokoka, ukaanza msafara na Bwana, na siku ya leo kuna mahali umefika. Lakini la maana ni hii ya kwamba kuna kuanza na kuna kumalizia. Kwa hivyo msafara wa Wanaisraeli kwenye Biblia ni kitu ambayo ilitendeka, na ninashukuru Bwana kwa sababu umepata nafasi ya kuweza kusikia Mungu vile amekuwa akitembea na wao, na pia walifika wapi, kwa sababu ilikuwa ni msafara mrefu. Lakini tunashukuru Bwana kwa sababu kuna mambo ambayo tunapata nafasi ya kusikia, tunapata nafasi ya kuweza kuona vile walifanya, nasi tunajifundisha, na ni mapenzi ya Bwana wewe na mimi ambaye tunatazama siku ya leo tukaweze kufika mahali Mungu anataka. Nakumbuka ndio tufike mahali Kristo anataka, kuna vitu lazima tutapitia, na uweza ambao tunapata kama Wakristo ni uweza wa kupitia Roho Mtakatifu na nguvu za Bwana ambaye ameachilia kwetu kama kanisa nyakati hizi za mwisho, ndiposa tukaweze kutenda mapenzi ya Bwana, tukaweze kufuata sheria za Bwana, akaweze kutunenea, akaweza kutufikisha mahali ambapo anataka kutufikisha. Kwa hivyo hata adui akiwa mahala pale, neno linasema kwamba nasi lazima tukue waangalifu. Tukiwa waangalifu, tutajua kwamba akija kwa njia hii tunapata nafasi ya kuomba, tunapata nafasi ya kusoma neno la Bwana, tunapata nafasi ya kuinuliwa imani, ndio tujue kwamba hatuko peke yetu, kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Kwa hivyo siku ambayo tulikuwa hapa last week Thursday, tuliona kwamba adui alijua ya kwamba Wameingia kwenye agano, na mtu yote ambaye ako kwenye agano ni mtu ambaye anastahili kuheshimiwa, kwa sababu ni mtu ambaye amejitoa, ameamua, na anajua ya kwamba Mungu akiweka agano na wewe, Mungu hawezi rudi akabadilisha, si kama wanadamu. Kwa hivyo wamepata nafasi ya kuweka agano na Mungu na wamekubali na wameambia Mungu, sisi tumekubali, tutatembea pamoja. Lakini shetani pia alikuwa mahala pale na akanenea mawazo yao, na tunaona ya kwamba wakati ambapo Musa alikuwa na Mungu mahala pale, tunaona kwamba kuna miungu ilikuwa imetengenezwa na Musa akaweza kurudi kutoka mahala pale. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu si kusema ya kwamba mambo yao iliishia hapo, haikuisha hapo. Msafara ulikuwa mrefu zaidi. Hapo ndo maneno ilikuwa imeanza, lakini msafara ulikuwa unaendelea. Na tunaona ya kwamba baada ya kushuka mahala pale, baada ya kuongelesha na kuambia ghadhabu ya Bwana iko juu yao, akawanenea Musa akasema ya kwamba wenye kwa upande wa Mungu endelee, wale ambao kwa upande wa Mungu waliishia hapo, lakini msafara bado ulikuwa. So tukifika hapo sasa tunaenda katika kitabu cha Kutoka, na Kutoka ni kitabu cha Exodus 33. Hapo ndio mali tuko siku ya leo, na natumai ya kwamba kwa sababu Mungu ako pamoja nasi, kila mmoja atapata nafasi ya kupokea sehemu yake, kwa sababu kuna ile sehemu Roho wa Bwana amekusudia ukaweze kupokea na utabarikiwa. Kwa hivyo kitabu cha Kutoka, ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ataendelea akitusaidia na utapata nafasi ya kubarikiwa na Bwana. Kwa hivyo tuanze kutoka verse 1. Nitasoma kwa Kiswahili mpaka 6, alafu tuendelee tuone nini Mungu aliwaambia. Inasema kwamba Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo wewe na hao watu uliwaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Biblia inasema ya kwamba nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. 3 nasema ya kwamba waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize nyinyi katika njia. Ine inasema kwamba watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala pana mtu yoyote aliyevaa vyombo vyake vizuri. 5 inasema ya kwamba Bwana akamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, nyinyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenyu vya uzuri ili nipate kujua nitakao watenda. 6 nasema basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele hema nje ya kambi. Ni vyema mjue ya kwamba Mungu alikuwa na mipango mizuri kwa wana Israeli. Hiyo tunajua kutoka mwanzo. Mipango yake kwao ilikuwa ni mipango mizuri, na alikuwa amepanga kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Na unajua kufika kwenye nchi ya ahadi, hata sisi katika maisha yetu, sisi ambayo tumeokoka ama tumeokolewa kupitia Kristo, haikuangi jambo rahisi, kwa sababu tunapowaza kufika hapo, tunapojaribu kutia bidii, tunapoambia Mungu atusaidie, adui yako mahali hapo. Na ndio kitu ilifanyikia Wanaisraeli. Tunaona kwamba sasa imefika mahali Mungu anaambia ako pamoja na wao, na ameambia Musa sasa tena waanze msafara, waanze kuondoka na kuenda, kwa sababu hawakukuwa bado wamefika kwenye nchi ya ahadi. Lakini tunaona wakati ambapo Musa ako pamoja nao, anaongea na wao, tunaona kwamba Mungu bado hakuwa amefurahia. Lakini jambo la maana ni hii. Mbeleni hapo Musa alikuwa amepata nafasi ya kuomba Mungu na kumwambia Mungu, hawa ni watu wako. Na akajaribu kunena na Bwana na kuambia kwamba hawa ni watu wako, hauwezi jaribu kuangamiza. Na naweza sema kwamba Musa alikuwa ni mtumishi mwema wa Bwana. Kwa sababu unaona hapa, unaona kwamba tukianza Mungu anasema kwamba ako na malaika ambaye ataenda mbele zao, lakini anasema hatakuwa pamoja na wao kwa sababu ya ile hali ama ile jambo alikuwa amefanya. So tunapoendelea tutapata nafasi ya kuweza kuona ya kwamba ndio wamepata nafasi ama msafara wa kuanza kuondoka tena, kwa sababu hawajafika mahali Mungu anataka. Na Na nashukuru Mungu kwa sababu kuna mambo tunaona ambayo Musa ambaye alifanya ambayo haikuwa mambo ya kawaida, ambayo kiongozi yeyote ambaye ameaminiwa mioyo ya watu anafaa aangalie, anaona ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana alikuwa na moyo ambayo ulikuwa mwema, kwa sababu tunaona kila wakati Wanaisraeli wanakosana na Mungu, tunaona ako hapo anakazana, ananena na Bwana, anaambia Bwana hapana, hautafanya vile umepanga. Na nashukuru Bwana kwa sababu aligundua na kaona ya kwamba yani mtumishi wa Mungu ameaminiwa nafsi mingi, Mungu alikuwa amemchagua, lakini kazi ambayo alikuwa nayo sio kazi rahisi. Kuongoza watu si mchezo. Watu ambaye wamekomaa, ambaye wanaweza fanya vile wanafikiria si mchezo. Lakini tunaona vile Musa alifanya, ni mtu ambaye anastahili kuheshimiwa zaidi. Ukianzia Kutoka 7, tunasoma kitabu cha Kutoka 33. Ukianzia Kutoka 7, wacha tusome tuone nasemaje. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuitika nje ya marago mbali na hayo marago, akaita hema na kukutania hata kila mtu aliyekuwa katika neno wa Bwana. Akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Na nasema kwamba hata Musa alipotoka kuienenda ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akatazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. 9 inasema ya kwamba ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Uhusiano wa Mungu na Musa haukukuwa kama uhusiano wa Wanaisraeli na Mungu, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa kipekee. Tunaona ya kwamba kuna vile alikuwa amependa Mungu. Tunaona jinsi ambavyo alikuwa ananena na Mungu. Vile Mungu alikuwa ananena na Musa, si vile Mungu alikuwa ananena na Wanaisraeli. Sasa tunaona ya kwamba kwa sababu wako katika msafara, Musa ameingia pale kwenye hema na alikuwa amepata nafasi ya kuweza kuongea na Mungu, kwa sababu yeye ndio Mungu alikuwa anatumia wakati wowote ambapo alikuwa anapanga jinsi ambavyo anataka kufanya na Wanaisraeli. Na tunaona ya kwamba alifanya mambo mema, akafanya mambo mazuri, na jina la Bwana likaweza kutukuzwa. So ameingia pale kwenye hema, anaongea na Mungu, na kuna mambo ambayo Mungu alikuwa anataka kumwambia kwa sababu walikuwa wamekaribiana na Mungu. Unaona, wakati ambapo unakaribiana na Mungu, wakati ambapo uhusiano wako na Mungu uko sawa, Mungu atakunenea kwa njia ambayo sio ya kawaida. Mungu atakutembelea kwa njia isiyo ya kawaida. Mungu atakusudia kufanya kwako kwa njia ambayo si ya kawaida, kwa sababu tunaona kwamba na wakati Mungu alikuwa anaongelesha Musa, kuna jinsi ambavyo walikuwa wanaongea kwa sababu ya kazi ya Bwana. Na kwa sababu ya uhusiano wa Musa na Mungu, Mungu hangeweza kufanya jinsi ambavyo alikuwa anataka kufanya juu ya Wanaisraeli. So ni kusema kwamba wewe ukisimama wima kwa familia, hata kama watu wa familia hawatendi mema, Mungu atakutumia wewe. Hata kama alikuwa amepanga afanye mambo ambayo haistahili kwa sababu labda kuna venye wanafanya, Mungu anakuangalia wewe. Ile nafasi ambayo umeshika kwenye familia ni nafasi ya maana. Ile nafasi ambayo umeshikilia kwa kazini mwako ni ya maana. Mahali popote Mungu amekuaminia ni wewe Mungu anaangalia kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu hizi nyakati walikuwa Mungu alikuwa mahala pale na wao, lakini sisi kwa sababu tuko nyakati za neema, tuko na Roho Mtakatifu ambaye anatusaidia. Kwa hivyo tunaona uhusiano wa Mungu na Musa kwa wakati huo ulikuwa uhusiano mwema, na ndiposa akaingia pale kwenye hema akitaka amuongeleshe. Wakati ambapo tutarudi tutaangalia ni nini Mungu aliambia Musa kwenye hema, na baada ya kumuongelesha kwenye hema kulienda aje, kwa sababu tunaona kwamba msafara lazima uendelee, Musa lazima atumike na lazima afikishe watoto wa Mungu katika nchi ya ahadi. Ni mambo marefu, hii kitu tunaweza maliza siku ya leo, lakini sehemu ambayo Mungu amekupatia siku ya leo, mimi naamini ya kwamba kuna kile Mungu amekusudia ukaweze kupokea. Ile amekusudia ukapokee, Hiyo ndio utapokea, kwa sababu hiyo ndio itakuwa sehemu yako. Lakini ya maana tunaona uhusiano wa Mungu na Musa ulikuwa thabiti, kwa sababu Mungu hakukuwa amemwachilia. Mungu bado alikuwa anamsikia, Mungu bado alikuwa anamwongelesha, alikuwa anamnenea jinsi ambavyo angeweza kuendelea, na hiyo ilikuwa ni jambo mzuri. Ingawaje Wanaisraeli bado hawakuwa wamefika mahali Mungu alikuwa anataka wafike. Kwa hivyo tutapata nafasi ya kuweza kwenda kwenye break kidogo, tutulie kidogo, tutapata nafasi ya kusikia nyimbo moja, tutabarikiwa na nyimbo moja kutoka kwa mtumishi wa Mungu, alafu tutaangalia ni nini Musa haswa aliambiwa akiwa pale kwenye hema na Mungu, alafu ninajua kwamba utapata nafasi ya kubarikiwa. Kwa hivyo sasa wacha tuweze tukaenda kwenye break kidogo, alafu tutarudi, alafu tutaendelea, tutahubiriwa neno la Bwana na naamini ya kwamba utabarikiwa.
Jakubu atanaciarwo mũciĩ gwa ithe Isaka, Ngai nĩarĩkanĩire na nyina Rebeka, mwana ũrĩa mũkũrũ nĩagatungata mũnini, mbeũ ĩyo nene kĩandũ ona atarĩ aciarwo.
Oh,
Tũtikũng'ang'ana ithuĩ nĩguo tũrathimwo, tũtigwĩtungumania twĩgwatĩre igai.
ona ningĩ thĩinĩ witũ nĩ kwahandirwo,
Thĩinĩ witũ nĩ kwahandirwo mbeũ ĩyo nene, na nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩa mũtharaba.
na nĩ tondũ wa hey, hau mũtharaba-inĩ twarĩkanĩire.
Hingo yakinya ya ithe Isaka kwĩgaya, erire Esau thiĩ ũkaguĩme ngũrathime. Werũ-inĩ Esau akĩng'ang'anĩra kĩrathimo, gĩkona Jakubu nĩerathimĩirwo tene.
Tũtikũng'ang'ana,
Tũtikũng'ang'ana ithuĩ nĩguo tũrathimwo, tũtigwĩtungumania twĩgwatĩre igai.
tũtikũrũa mbara nene. Hey, mbeũ nĩ ũndũ wa
Thĩinĩ witũ nĩ kwahandirwo mbeũ ĩyo nene, na nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩa mũtharaba.
oh, nĩ thengio nĩ Jesũ gũkwĩra, onawe gũtũkwĩra mũtharaba-inĩ.
Ona kwa Labani kĩrĩkanĩro no kĩaragia, Labani arathimirwo nĩ tondũ wa Jakubu. Ingĩaheo irĩhi rĩa ũtungata na tungata, ongererekire irathimo ikiura ta mbura.
Oh,
Tũtikũng'ang'ana ithuĩ nĩguo tũrathimwo, tũtigwĩtungumania twĩgwatĩre igai.
ona ningĩ thĩinĩ witũ nĩ kwahandirwo,
Thĩinĩ witũ nĩ kwahandirwo mbeũ ĩyo nene, na nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩa mũtharaba.
na nĩ tondũ wa hey, hau mũtharaba-inĩ twarĩkanĩire.
Kũng'ang'ana nĩkĩ niĩ na thirĩ nĩ mũrĩhe, gũthiginĩra kĩ niĩ nĩ kĩrumi kĩhukie. Wĩra ũrĩa arutire Kalvari nĩ mũiganu, ndĩgwatagĩre niona tarĩ kũng'ang'ana.
Tũtikũng'ang'ana,
Tũtikũng'ang'ana ithuĩ nĩguo tũrathimwo, tũtigwĩtungumania twĩgwatĩre igai.
tũtikũrũa mbara nene. Hey,
Thĩinĩ witũ nĩ kwahandirwo mbeũ ĩyo nene, na nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩa mũtharaba.
nĩ ũndũ wa oh,
Tũtikũng'ang'ana ithuĩ nĩguo tũrathimwo, tũtigwĩtungumania twĩgwatĩre igai.
ona ningĩ thĩinĩ witũ nĩ kwahandirwo,
Thĩinĩ witũ nĩ kwahandirwo mbeũ ĩyo nene, na nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩa mũtharaba.
na nĩ tondũ wa hey, hau mũtharaba-inĩ twarĩkanĩire.
Na nĩ tondũ wa, nĩ tondũ wa,
Na nĩ tondũ wa kĩrĩkanĩro kĩa mũtharaba.
hey, hau mũtharaba-inĩ twarĩkanĩire.
Haleluya, karibuni tena sana sana sana. Tumerudi kwenye All Time TV, tunashukuru Bwana, na pia kwenye page yangu ambayo ni ya Revivalist Sister Betty hapa kwenye Bites of Wisdom. Bwana awabariki sana kwa kuweza kutufuatilia mahala hapa. Hakika tunaona kwamba anatenda mema katika maisha yetu. Kwa hivyo mahala hapa tuko na Digitush kwenye All Time TV, tuko na Ali Shikuku, tuko na Phyllis Wanjiku. Tunashukuru Bwana kwa wale wote ambao wanatutazamia kwenye All Time TV. Mubarikiwe sana. Esther Thathi anasema tuko pamoja. Tunashukuru Bwana kwa sababu anatuwezesha kufanya kazi yake, na pia kwa sababu yeye ni mwema na amekusudia kufanya mema katika maisha yetu. Tunashukuru pia kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kutufuatilia pia kwenye All Time TV. Bwana awainue na Bwana akawazidishie, kwa sababu hii kazi ni Mungu anatusaidia kuweza kufanya. Pia kwenye page yangu naona kuna watu wanafuatilia. Bwana akawabariki zaidi na akawainue zaidi kwa utukufu wake na kwa wema wake. Kwa hivyo wewe ambao unatufuatilia kwenye Bites of Wisdom, tunawashukuru sana. Tunaweza pata nafasi pia ya kushare kwa wengine wakaweze kuendelea na wakaweze kuona kile ambacho Roho Mtakatifu anafanya siku ya leo kwa utukufu wa Bwana na wema wa Bwana. Tuko na Helen Omambia na kuna wengine pia wanatazama mahala hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ukishare utabarikiwa na Bwana na utainuliwa na Bwana. Kwa hivyo tuko katika kitabu cha Kutoka 33 na tuko katika msafara wa Israeli, na tumeona kwamba uhusiano ambayo Musa alikuwa nayo na Mungu ulikuwa ni uhusiano ambayo si wa kawaida. Na tunaposema uhusiano, tunasema ni uhusiano ambayo ni thabiti, kwa sababu tumefika mahali Mungu anaambia wakati umefika mukaweze kuendelea na msafara. Na ni kusema kwamba msafara wao haukuwa umeisha, so walikuwa wanaendelea na msafara. Lakini cha kushangaza ni ya kwamba jinsi ambavyo Musa alikuwa amejitoa kwa Mungu, jinsi ambavyo walikuwa wanatembea na Mungu, tunaona ya kwamba ilikuwa ni jambo ambalo hata sisi tunatamani, kwa sababu unapomkaribia Bwana, ukisoma Yakobo 4:8 nasema ukimkaribia Mungu naye anakukaribia. Kwa hivyo Musa alikuwa amekaribia Mungu kwa njia ambayo si ya kawaida, na ndiposa bado Mungu alikuwa anamnenea, na ndiposa bado Mungu alikuwa anatembea na yeye, na kwa sababu Mungu alikuwa ameelewa mambo Mungu alikuwa anataka, tunaona jinsi ambavyo amenyenyekea na jinsi ambavyo akiingia kwenye hema wanaingia wakiwa watu wawili, wakiongea wakiwa watu wawili, wengine wakiwa pale nje. Tunashukuru Bwana. Kwa hivyo tuko katika kitabu cha Kutoka 33, na ukisoma Kutoka 7 mpaka 11 tunaona na kwamba Musa alikuwa mahala pale kwa hema, na tunaona ya kwamba tukiendelea Kutoka 8 nasema hata Musa alipotoka kuienda ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. 9 inasema ya kwamba tunashukuru Mungu. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. 10 nasema watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikasimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. 11 inasema kwamba naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata mlangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Maombezi ya Musa kwa Mungu. Sasa hivi ndio vile Mungu alikuwa ananena na wao, lakini hakuwa ananena na wao yani kusimama pale na kuongea na wao. Mtu ambaye alikuwa anatumika ni Musa, kwa sababu tunaona ameingia pale hemani, wingu la Bwana iko hapo, na nikusema kila mtu alikuwa anajua wakati Mungu ameshuka, wote wanasujudu, wote wako mahala pale, na Wamesimama kando kwa sababu wanajua wakati wa Mungu kuongea na mtumishi wake umeweza kufika. Na ndiposa nasema kwamba ni vyema tukikaa vizuri na Mungu tutaelewa vile Mungu anataka. Musa alielewa vile Mungu anataka, na kuelewa kwake vile Mungu alikuwa anataka na kuweza kutumika kwake na Mungu haikuwa ni njia ya kawaida, kwa sababu tunaona vile amemkaribia Mungu si jinsi ambavyo Wanaisraeli wamemkaribia Mungu, lakini kazi ya Mungu bado inaendelea. Na wakati huu kwa sababu tuko nyakati za neema, Waibrania 4:16 inasema hivi, hatujatoka kwenye kitabu cha Kutoka. Hebrews 4:16 inasema hivi ya kwamba, ama Waibrania 4:16 sema kwamba basi na tukaikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa hivyo wakati wa Musa tunaona ni Musa anaenda mbele, lakini wakati kama huu tuko nyakati za neema ambapo wewe na mimi uko na nafasi ama tuko na nafasi kuenda kwenye kiti cha enzi, kuenda kuita Mungu, kuenda kuongea na Mungu, tukijua ya kwamba tayari tumepatiwa nafasi kwa sababu ya kazi ambayo Mungu alifanya kwenye msalaba, ama kazi ambayo Kristo alifanya kwenye msalaba. Hiyo nafasi uko nayo, na ndio kwa maana tunaomba zaidi. Uko na nafasi ya kujiombea, uko na nafasi ya kuita Mungu, uko na nafasi ya kuelewa Mungu jinsi ambayo ananena na wewe, kwa sababu hiyo ndio mahali tumefika. Kupitia nini ama kupitia nani? Kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Nyakati ya Wanaisraeli tunaona kwamba ilibidi Musa anaenda. Musa akienda, kila mtu ako kando, wanangoja wamalizane ndio Musa akuje awaambie watu vile Mungu anasema. Lakini wewe na mimi tuko na nafasi ya kuenda peke yetu mbele za Bwana. Ikiwa ni uponyaji tunataka, tunapokea. Ikiwa kuna jambo tunataka Mungu atusaidie nayo, anatusaidia kwa sababu tayari neema inatukubalisha. Ndiposa tumesoma kitabu cha Waibrania 4:16. Tuko na nafasi ya kusimama imara. Tuko na nafasi ya kuita Bwana. Tuko na nafasi ya kupokea nguvu za Bwana. Tuko na nafasi ya kutembelewa na Bwana, kwa sababu ukiangalia hiyo nafasi ambayo Wanaisraeli walikuwa nayo, labda haikuwa rahisi, labda walitamani mambo kama hayo, lakini yamefika kwetu. Kwa hivyo acha tukarudi kwa hiyo msafara, Kitabu cha Kutoka 33, hatujatoka, tuko mala hapo. Kwa hivyo tumepata nafasi ya kusoma kitabu cha Kutoka 33 kutoka 7 mpaka 11, na tumeona jinsi ambavyo Mungu ametenda. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Na unaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaongea na Musa. Walikuwa marafiki. Na ndiposa ukisoma kitabu cha Yohana 15:15, kuna kitu hapo kuhusu marafiki. Inasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini nyinyi nimewaita marafiki ama rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sasa hii ndio uhusiano ambayo Mungu alikuwa naye Musa. Sisi tuko naye uwezo wa kukua marafiki wa Yesu wakati ambapo tumeelewa jinsi ambavyo anavyotaka. Ndivyo ambavyo aliambia wanafunzi wake wakati kama huo. Unaweza kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kunenea, Roho Mtakatifu anakutembelea, Roho Mtakatifu anakuongelesha, kwa sababu yeye ni Roho wa ukweli. Anakuongoza katika kila kweli, na hapo ndo mahali tu. Kwa hivyo hatutakuwa na uoga, lakini lazima tusome neno la Mungu kuhusu Wanaisraeli, tuone hiyo nyakati yao na nyakati zetu. Tukijaribu tupime, tunaona sisi tuko mahali ambapo pako sawa, kwa sababu Roho Mtakatifu na amepata nafasi ndani yangu na amepata nafasi ndani yako, na ndiye anafanya kazi ndani yetu kwa utukufu wa Bwana na kwa wema wa Bwana. Tunashukuru Bwana. Kwa hivyo wacha tupate nafasi ya kuendelea tu. Tutarudi kwa kitabu cha Kutoka 33, tuangalie Kutoka 12 mpaka 17, na najua Kristo atapata nafasi ya kutusaidia. Inasema hivi, Musa alikuwa pale kwenye hema, wacha tuendelee. Inasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, Wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Tunashukuru Bwana kwa sababu hiyo. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. 13 inasema ya kwamba basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele yako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. 15 nasema kwamba usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Musa hakukuwa kiongozi wa kawaida na hakukuwa mtu wa kawaida, kwa sababu aligundua ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, niko na kazi ya kuhakikisha kwamba hizi nafsi zote ambazo niko nazo. Nakumbuka ya kwamba walikuwa kwenye jangwa, si kama siku ya leo. Walikuwa jangwani, ni kusema hiyo kitu haikukuwa rahisi, haikukuwa rahisi. Walikuwa kwenye jangwa, wote walikuwa kwenye jangwa. Sasa tunaona ya kwamba ameaminiwa watu wengi, lakini ukiangalia moyo wake, huyu ni mtu ambaye alikuwa amekusudia, alikuwa anataka amweke Mungu karibu zaidi. Hakuwa anataka afanye jambo pasipo Mungu kujua. Alikuwa anataka ajue Mungu zaidi. Alikuwa anataka na hiyo sauti akalisikie. Alikuwa anataka atembee na Mungu kwa njia ambayo si ya kawaida. Ndiposa wakati wote Mungu alikuwa anataka kuonana na Waisraeli, alikuwa anatafuta Musa. Musa ndio alikuwa kinywa cha Mungu. Mafuta ya Mungu ilikuwa juu ya Musa. Sasa kulingana na haya maneno amesema, bado tuko kwenye msafara wa Waisraeli, bado tunaendelea. Lakini sasa Musa anaongea na Mungu, na ndiposa ni vizuri sote tunapata nafasi ya kutaka kujua Mungu zaidi, nafasi ya kunena na Bwana mahali watu hawako, ya kutaka kujua Mungu zaidi, ya kutaka kujua sauti yake, ya kutaka kujua jinsi ambavyo ya kutembea na Mungu pasipo kukuwa na watu wengine. Sasa yeye ako na Mungu kwenye hema na hajatosheka, bado anataka kumjua huyu Mungu, anataka kuona huyu Mungu, anataka kutembea na huyu Mungu. Na huyu ndio mtumishi ambaye Mungu alikuwa amechagua kuenenda na Wanaisraeli. Kwa hivyo ukisoma tunaona kwamba Wanaisraeli walikuwa na mtu ambaye alikuwa anafaa, kwa sababu tunaona tayari wanaendelea, wako kwenye msafara. Tunaona kwamba hata jinsi ambavyo wanaongea na Mungu, tunaweza sema ya kwamba Wanaisraeli kuna mahali walikuwa wanaenda, kwa sababu angekuwa ni kiongozi ambaye hayuko sawa, labda tungekuwa tunaona Mungu akimwongelesha alafu anamtumia kuongelesha Wanaisraeli. Lakini kulingana na vile alikuwa amekaa na Mungu, tunaona kwamba alikuwa sawa. Na ndio maana tunaona 13 ikisema ya kwamba basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuka ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Na akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Haya si maneno rahisi. Mungu akisema ako pamoja na wewe, na mimi nikiwa Bwana nitakupa raha, ni kusema kuna mahali umefikishana na Mungu. Kuna mahali alikuwa amefikishana na Mungu. Pengine Wanaisraeli labda hawakukuwa wamefika hapo, kwa sababu walikuwa watu wangapi? Wawili kwenye hema. Na tunaona mambo Mungu anamwambia ni mambo ambayo wewe ambaye umeokoka tunatamani kusikia maneno hayo. Ukisikia tu, ukihisi uwepo wa Mungu, ukihisi nguvu za Mungu, ni kusema wewe si mtu wa kawaida. Mungu anakuongelesha kwa njia watu wengine hawaelewi. Watu wanashindwa, na huyu anasikia Mungu aje, wanaenda Mungu na Mungu aje. Kuna msafara wamekuwa nayo na Mungu. Kila mtumishi ako na msafara ambaye amekuwa na Mungu, na pia wewe uko na hiyo nafasi. Kuna vile unasikia Mungu, kuna vile unatembea na Mungu, kuna jinsi ambavyo Mungu huwa anakuongelesha. Na tukiwa shwari, Mungu atatusaidia. Na bado wako kwenye hema, wanaendelea kuongea. Na Mungu anamhakikishia Musa ya kwamba ako pamoja naye. Na unajua Mungu akisema ako pamoja na wewe, tunasema ya kwamba uko sawa. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya jinsi ambavyo amefanya. Kwa hivyo tukiendelea kusoma mahala pale, tunaona ya kwamba 12 nasema kwamba Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, na hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zako. Tukisoma mara pale, nasi tunajivunia Yesu pia kwa sababu ya ile kazi Kristo alifanya. Ukisoma kitabu cha Waibrania 4:14-16, kazi yenye Musa alifanya, tunaona Kristo akifanya hiyo kazi. Hebu enda kwenye kitabu cha Waibrania 4:14 mpaka 16. Nasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, naye tuyashike sana maungama yetu. 15 nasema kwamba kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa hivyo hiyo kazi ambayo Musa alikuwa anafanya hiyo nyakati, tukiangalia neno la Bwana kwenye Agano Jipya, tunaona ya kwamba naye Kristo aliweza kufunuliwa kwa ajili yetu. Yeye anaenda mbele za Bwana, anatuombea, anatusimamisha, anasema kwamba hawa ni watu wangu. Na hii ndio kazi ambayo alifanya kwenye msalaba. Kwa hivyo msafara wa Mungu na Musa walikuwa na msafara wao. Kuna jinsi ambavyo walikuwa wanatembea pamoja, kuna jinsi ambavyo Mungu alikuwa anawanenea, na kuna jinsi ambavyo Mungu alikuwa anafanya mahala pale, kwa sababu ya jinsi ambavyo Musa alikuwa ametembea na Mungu. Wacha tuendelee, na najua ya kwamba tutakuwa tumebarikiwa. Ukisoma Kutoka 17, Kutoka 17 inasema kwamba Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. 18 inasema kwamba akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. 19 inasema ya kwamba akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Na tunashukuru Bwana kwa sababu ya hilo jambo. Kwa hivyo Musa hajatosheka, anasema kwamba na anataka bado amuone Mungu. Unajua huwezi ona Mungu na uishi, kwa sababu wamekuwa marafiki. Unajua ukiwa rafiki ya mtu ni kusema kwamba marafiki, unajua tu hawezi kuwa na marafiki wengi, lakini Musa alikuwa na rafiki na alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo amekuwa akiongea pamoja, amekuwa akimpatia masharti jinsi ambavyo atafanya, lakini akafika mbali akasema, na mimi natamani nikuone kwa njia ambayo si ya kawaida, kwa sababu tumekuwa pamoja na wewe, umekuwa ukinisaidia kuongoza watu hao. Yaani ningetamani nami nikuone, nikujue zaidi. Sasa unajua moyo wa yule ambaye anaongoza watu ama watumishi akiwa na moyo kama hiyo, yeye ni moyo mzuri, kwa sababu ni kusema ya kwamba vile tulianza tukisema si watu wa kawaida. Unajua kutaka kumjua Mungu zaidi ni kusema hauna ukawaida. Yaani kutaka kumuona. Unajua watu wanasema, huwa anasema nimeona Mungu kwa maisha yangu, ni kusema labda kuna kitu Mungu amefanya yenye hakuwa anatarajia. Lakini Musa alikuwa anaongea kuhusu Mungu. Alikuwa anaongea kuhusu Mungu, na ni yeye peke yake alipata hiyo nafasi. Ni kusema kibali ya Bwana ndio juu yako. Ni kusema kuna vile lazima ukuwe umetembea na Mungu, na akapata kibali mbele za Mungu, ya kwamba hata anaweza kosoa Mungu amwambie, na hii kitu ambayo unapanga kufanya usijaribu kufanya, mpaka Mungu akasikia na anawacha kufanya kupanga mabaya ambayo alikuwa amepanga kufanya. Huyu hakuwa mtu wa kuchezea. Ni kusema hata sisi nyakati hizi ambazo tunaishi, kuna vile unaweza pelekana na Mungu sasa mpaka ifike mahali kila mtu ambaye labda anakutazama anajua kwamba wewe mahali umefikishana na Mungu ni mahali pa juu zaidi. Na ndiposa tunalindwa wakati ambapo tunajua tumesimamia Kristo, tunajua tunalindwa. Musa alikuwa amelindwa, hata kukifanya aje, hata kukiharibika aje, wale ambao ni wa Mungu wanabaki kukuwa wamesimama imara, kwa sababu sisi tumetengwa. Kuna mahali Mungu ametuweka.
Wakati ambapo shida ziko, sisi bado tuko mahala pale, tunaweza imba nyimbo. Wakati ambapo tunaona maovu yanaendelea, sisi tumesimama imara kwa sababu tumelindwa na uweza, tumelindwa na nguvu za Bwana kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ya uhusiano, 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 uhusiano. Tunashukuru Bwana. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wakaendelea hivyo, wakaendelea hivyo. Na tunaona kwamba Mungu akitenda makuu na akimwambia kwamba mimi napitisha wema wangu wote mbele yako, nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamhifadhili yule nitamhifadhili, nitamrehemu yule nitakayemrehemu. 20 nasema kwamba kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, mwana mwanadamu hata niona akaishi. 21 nasema kwamba Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. 22 nasema kwamba kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunikia kwa mkono wangu hata nitapokuwa nimekwisha kupita. 23 nasema kwamba nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma, bali uso wangu hautaonekana. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya jinsi ambavyo Musa alikuwa amekaa na Mungu, ama alikuwa ametembea na Mungu. Na siku ya leo tumeona jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu alikuwa ametembea, Musa alikuwa ametembea na Mungu, kwa sababu ni vyema tungeangalia ndio tujue na huyu mtu anafaulu aje na watu wote kwenye jangwa. Kumbe kuna vile alikuwa amekaa na Mungu. Na tunashukuru Bwana kwa sababu mioyo yetu inapata kuinuka wakati ambapo tunaona ya kwamba nafasi ambayo Mungu alikuwa amempatia, nguvu ambazo Mungu alikuwa amempa, kwa sababu hawezi ongelesha watu tu hivyo bure wakakusikia. Kuna ile neema ambayo inakuanga juu yako. Mungu alikuwa anamtumia, na ingebidi Wanaisraeli wamheshimu kwa sababu ni yeye alikuwa anatumika wakati huo. Ni kusema Mungu akikuita anakupa sauti yake. Ni kusema ya kwamba kana kupatia sauti yake anakupa nguvu, anakupa mamlaka, utukufu wake unakuwa juu yako, unakosa kukua kama watu wengine kwa sababu kuna kiwango Mungu amekupeleka. Kwa hivyo siku ya leo tumepata nafasi ya kusoma kitabu cha Kutoka 33. Tunaona kwamba hata kama Wanaisraeli walikuwa wamekosa mbele za Mungu, kuna mtu alikuwa mahali pale ambaye hangekubali hata kama walikuwa wamekosa Mungu awaangamize. Alikuwa papo hapo kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatumika na Mungu. Ni kusema kwamba nafasi ambayo umepewa na Mungu katika hii maisha usione kama ni kawaida. Wewe unaweza fanya mambo yasiharibike. Mungu anaweza kutumia kwa njia kubwa katika hii taifa. Mungu anaweza kutumia njia kubwa kwa familia yako, kazini mwako, kwa sababu kila mtu kuna mahali tumewekwa, hatujawekwa tu hapo bure, lakini kuna ushindi wa Bwana unatakikana mahali ambapo uko. Tunashukuru Bwana kwa sababu tumepata nafasi ya kuweza kusoma na kitabu ya Yohana 14 inatukumbusha kuhusu kazi ambayo Roho Mtakatifu anafanya ndani yetu. Kwa hivyo msafara wa Wanaisraeli ni msafara mrefu sana. Hii ni masomo hata pengine haizi kuisha kwa sababu ni masomo marefu, lakini tutaendelea nayo kwa sababu kuna mambo Roho Mtakatifu anataka kutufundisha sisi sote, ndiposa tukaweze kuona na msafara wa Wanaisraeli ulikuwaje. Pia wale ambao walikuwa wanaongoza kama Musa walikuwa wanakaaje, walikuwa watu wa aina gani? Na tumeona Musa jinsi ambavyo alikuwa na Mungu na vile Mungu alijidhihirisha kwake. Kwa hivyo ubarikiwe na Bwana zaidi. Tunashukuru Bwana kwa sababu tuko kwenye uwepo wa Bwana. Haya ni madhabahu matakatifu na tumepata nafasi ya kuweza kusoma kitabu cha Kutoka 33. Unaweza rudi nyumbani ukaweze kuifafanua, Roho Mtakatifu atakusaidia na ukaweze kujua kwamba kuna watu walitembea na Mungu kwa njia ambayo si ya kawaida na wakatumika, na sisi naye tunawasoma juu yao kwa imani, nasi tukaweze kujua ile msafara ambao uko mbele zetu. Ninashukuru Bwana kwa sababu tumekuwa na nafasi mwema zaidi mbele za Roho Mtakatifu kwenye All Time TV. Mmekuwa watu wa baraka sana, na najua mnafuatilia, imani yenu inainuka, na naamini ya kwamba yote itakuwa salama. Ndiposa tunaomba sana bila kukoma, ndiposa tunaposikia neno la Bwana si kusikia tu, lakini kuna kitu inafanya kwenye mioyo yetu, nasi tunapata nafasi ya kuinuka. Kwa hivyo wacha tukapate nafasi ya kuweza kuomba Bwana, na najua kwamba tutapata nafasi ya kuweza kubarikiwa. Baba, nasema ni asante Kwa sababu umetusaidia kufika mahali hapa. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi. Hakuna siku ambayo Bwana utaweza kutuachilia. Unatushikilia, unatubeba, umetuweka kwenye mikononi mwako. Asanti kwa sababu ya nafasi hii. Watoto wako wamesikia, mahali wamesikia, nasema wabarikiwe. Hata wale ambao watasikiza baadaye wabarikiwe na wainuliwe na Bwana. Sifa na utukufu zikakurudie. Umetuchagua kati ya wengi. Asante Kristo, ninaomba ukatusaidia kwa msafara huu. Wote ambao wanatutazama wamebarikiwa, wameinuliwa. Si jambo la kawaida. Ninakushukuru kwa sababu tumefika kwenye tamati. Naomba kwamba ukawapa watoto wako ufunuo zaidi la hili neno, kwa sababu uko na uwezo wa kufungua macho, uko na uwezo wa kufungua masikio Bwana. Kwa utukufu wako na kwa wema wako nasema ni asante, uinuliwe na utukuzwe. Ninakuheshimu na nakupenda Bwana. Asante kwa sababu ya vipindi ambavyo vinakuja baada hii ya Shekinah Bwana, na wote ambao wako na ibada Bwana ukawasaidie kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini Bwana. Amen. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa sababu mara hapa tuko na maibada zinaendelea, tuko na lunch hour inaendelea, karibu sana. Na pia tutakuwa na ibada ya Ijumaa ambayo ni ya kesho ambayo tunasema ni anointing service. Utapata nafasi ya kukuja siku ya kesho. Tuko na deliverance anointing service. So itakuwa ni ibada ya wengi kuombolewa, na mahali Roho wa Bwana yuko kuna kuwekwa huru. Kwa hivyo wewe kuja siku ya kesho asubuhi na mapema ukiwa umejiandaa, ukijua ni nini unataka kupokea kwa Bwana, kwa sababu Roho Mtakatifu hawezi fanya kazi na watu ambao hawana imani. Unapokuja mahala pale siku ya kesho CFF Donholm, mtumishi wa Bwana ambaye ni Apostle Daniel Gitai na Reverend Leah watakuwa na ibada ya deliverance service ya kufungua watoto wa Mungu. Na naamini ya kwamba Roho Mtakatifu amemwandaa. Nguvu za Bwana ziko juu yake, kazi yake ni kunena na nguvu za Bwana zitashuka kwa utukufu wa Mungu. Kuja mahala pale utapata nafasi ya kufunguliwa, nafasi ya kuponywa. Watu wanapitia mambo mengi. Unajua mtu akiwa kwenye kifungo si kitu rahisi, lakini kwa sababu Kristo ako na mahali hapa kuna moto, hiyo moto itachoma watu wengi kwa utukufu wa Bwana. Kwa hivyo karibu sana kwenye ibada ya siku ya kesho. Tunamshukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia nafasi, na wewe kuja mahala pale utapata nafasi ya kubarikiwa. Kwa hivyo ubarikiwe sana kwa kuweza kufuatilia kwenye Bites of Wisdom. Tunashukuru Bwana kwa sababu amekuwa pamoja nasi na imekuwa ni siku ambayo imekuwa ni njema. Kwa hivyo karibuni sana kesho asubuhi kutoka saa 4:30 mpaka saa 9, saa 10, na ni Kristo anafanya kupitia mtumishi wake. Asante sana kwa kututazama kwenye Bites of Wisdom. Mubarikiwe sana.